Kwa jina naitwa Hussein Hamis Namkambe, mimi ni mwenyekiti wa itifaki na uenezi katika jimbo la Beijing. Tawi letu la China, CCM China, tuna mashina mbalimbali, kila mji una shina. Kwa hiyo mimi pale ni mwenyekiti wa itifaki na uenezi, lakini wakati huo huo ni mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi Beijing. Tumefurahi sana leo kualikwa katika mkutano huu wa tawi la DMI kwa sababu kwanza tungependa ku create bridge baina yetu watu tulioko kule China kimasomo na wenzetu ambao wako nyumbani kimasomo, kwa sababu kwanza sisi tunaona zile fursa ambazo tumepata sisi, fursa ya kusoma. Mimi kule ni mwanafunzi wa shahada ya uzamivu PhD katika uchumi wa kimataifa, chuo kinaitwa University of International Business and Economics. Kwa hiyo mara nyingi namna tunapata zile scholarship, namna ya kutafuta scholarship kuwasaidia wenzetu waliokuwa nyumbani baada ya kumaliza first degree wanataka labda masters au PhD, tunaweza kushare information wakaweza wakapata fursa mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwasaidia wenzetu vijana wa DMI watakaomaliza masomo yao diploma, certificates, wanaotaka kwenda kufanya degree ya kwanza, wanaotaka kufanya masters, wanaotaka kufanya PhD, tunaweza kusaidiana, kushirikiana kupata hizo fursa, kila mtu aweze kuzipata na akasome akaongeze masuala mbalimbali ya utaalamu kwa ajili ya nchi yetu.
Binafsi yangu nimefurahishwa na ujio wa wenzetu viongozi wa UVCCM kutoka China. Kwanza sisi kwetu kama UVCCM DMI tutaweza kuvuna uzoefu walionao wenzetu ambao wamebahatika kushiriki katika siasa za kimataifa. Lakini hiyo kama haitoshi, pia hii inaaksi ushirikiano mwema uliojengwa tangu awali baina ya rais wa kwanza Mao wa China na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
CCM tawi la China lilianzishwa mwaka 2014 ambalo hivi sasa linaongozwa na mwenyekiti wa tawi la CCM China ndugu Salum Ramia pamoja na katibu wetu Yazid, ambalo tawi la CCM China linajumuisha mashina tofauti tofauti ikiwemo Shanghai, Beijing, Guangzhou, Wuhan na other mashina ya mji mengine. Kwa kweli nimefarijika sana kuona kwamba vijana wana hamasa na wanatamani kujua kuna fursa zipi ambazo zinatokezea nchini China na kutaka na wao kuelewa kuna njia gani, process gani hizo waweze kufanya na wao kuweza kujumuika kuna wenzao hususan katika swala la kimasomo. Mimi kama mimi binafsi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni kama cheo changu ambavyo kinasema ni katibu hamasa. Kwa maana hamasa yangu siifanyi Beijing tu, hamasa yangu pia naifanya hata hapa nyumbani nikija, na kwa tunatembelea matawi tofauti tofauti, tukiachana na ya vyuo, lakini pia matawi kutoka nje ya vyuo.